Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, hatupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba, ni Simba, ni mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Talemua Buza. Leo hapa nipo porini nchini Zambia, na niliwaletea na nimewaletea na nikatafiti kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikapata dawa asili tena kiboko kwa wale ambao wanasumbukana na biashara zao. Unaendelea kwa biashara, mtu anakushukisha, unajaribu kuendelea, inashuka, inaisha, kulingana kupitia katika mikono za binadamu. Leo hii hapa dawa nimewaletea hapa ni dawa kiboko, na nipo hapa nchini Zambia kuwatafitia dawa ili niwaonyeshe, ili muweze kujisaidia mkiwa nyumbani. Na nadhani huu mmea ambao ninaonyesha hapa ni mmea ambao unaota Afrika nzima na inapatikana Afrika nzima. Huu mmea hapa, jinsi unavyotaitumia ni ule mmea ambao ukitumia unaitumia kwa utaratibu sana na unaitumia kiutaalam sana ili kufaidika kwa biashara yako. Na kabla sijaendelea na masomo, nilikuwa naomba kwa wale ambao hawaja subscribe my channel, subscribe my channel ili uzidi kupata somo. Finya alama ya kengele ambayo itatokea. Tia comment ili nijue kama dawa imekusaidia, na ushare kwa watu wengine ili pia wajisaidie wakiwa nyumbani. Kwa wale ambao wako nje ya Afrika, unaweza kuwasiliana na mimi katika nambari zangu za WhatsApp zenye zipo hapo chini, na dawa itakufikia. Huwe wapi, huwe wapi, dawa itakufikia. Haya, tuendelee kwa masomo. Hii mmea utaitumia kivipi? Utachukua hizi tawi ya huu mmea, utauanika kwa jua, na utachukua mmea wa funja hamri pia utainika kwa jua, na utazikausha pamoja. Zikishakauka utazishaga ziwe unga, na utachukua ngozi ya nyoka ya pafada pia uchanganye nayo. Alafu ikishakauka ikiwa unga, utachukua peni ambao kwa hela ambao umeuzia ya mwanzo utazifunga pamoja, alafu tie kwenye box ambao unatia pesa zako za biashara. Ngine utatia kwenye maji ya bahari, ile maji ambayo inatiririka. Utaoga nayo kutwa mara tatu kwa siku 7, kuzitoa nuksi na kujiletea nini ya biashara, nyota ya biashara kwako. Na nyingine utachukua utafukia kwenye kazi yako, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biashara yako itainawiri na itakuwa, na utakuwa mwanabiashara ambao wanasikika kwa hiyo kijiji ambayo hupo. Na kwa uwezo wa Mungu nimejua utasaidika, na ukitia comment kama umesaidika nitafurahia, na kama huwezi kuzipata unaweza pia kuwasiliana na mimi kwa nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini. Ukiwa Afrika, ukiwa nje wa Afrika pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa nambari zangu za WhatsApp. Asanteni, na msisahau kushare kwa watu wengine ili pia wazidi kusaidika wakiwa nyumbani.